Karibu Fatma.
Shukran Phyllis. Na moja kwa moja msikilizaji, tuanze kwa yale ambayo tumekuwa tukiandalia siku nzima. Tunaanzia kule Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump ametumia mamlaka yake kama rais kuanza mchakato wa kuiona Marekani katika shirika la afya duniani WHO na katika makubaliano ya tabia nchi ya Paris na pia kuruhusu mtandao wa kijamii wa TikTok. Tangazo hilo limezua hisia mseto huni. Beldeen Waliaula, Trump anasema malipo ya Marekani kwa WHO ni magumu, akilalamika China inalipa kiasi kidogo sana.
Tangazo la rais wa Marekani Donald Trump kuwa ataiondoa Marekani kutoka kwa mwanachama wa shirika la afya duniani WHO na mkataba wa mabadiliko wa tabia nchi wa Paris umezua hisia mseto kote ulimwenguni. WHO imetoa taarifa ya kumsihi Trump kurejelea tena maamuzi yake ya kuondoa taifa hilo kutoka kwa shirika hilo, ikisema shirika hilo limekuwa na uhusiano mwema na serikali ya Marekani ambayo ni mfadhili mkubwa wa shirika hilo haswa katika kupambana na magonjwa ambukizi. Akizungumza na wanahabari mjini Geneva, msemaji wa WHO Tarik Jasarevic amesema shirika hilo linajiandaa kufanya mazungumzo na Marekani kuhusu suala hilo.
We hope the United States will reconsider.
Tunatumai Marekani itatafakari upya maamuzi yake na tunatarajia kufanya mazungumzo ya kimkakati na taifa hilo ili kudumisha ushirikiano kati ya WHO na Marekani kwa manufaa ya afya njema ya mamilioni ya watu kote duniani.
The well-being of millions of people around the globe.
Mkuu wa tume ya Umoja wa Ulaya ametaja mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi wa Paris maarufu Paris Agreement kuwa tumaini bora kwa maisha ya binadamu. Hii ni baada ya Rais Donald Trump kusema atajiondoa katika mkataba huo wa Paris kwa mara ya pili. Akizungumza akiwa mjini Moscow, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema uamuzi wa Trump kujiondoa katika mkataba ya kimataifa inaipa Marekani taswira tofauti ulimwenguni.
Интерес Соединенных Штатов
Maslahi ya Marekani hayajawahi kubadilika, iwapo ni Republican au Democrat ndio wanaongoza. Maslahi yao ni kuwa bora zaidi kuliko washindani wao. Utawala wa awali ulikuwa na mwongozo sawia, na Trump pia ameonyesha jinsi anataka kuwafikia malengo yake.
Хочет достигать этой цели.
Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni wa China Guo Jiakun amesema China ina wasiwasi kuhusu Marekani kujiondoa katika mkataba wa Paris, akiongezea kuwa China itazidi kuwa mstari wa mbele kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
气候变化是
Mabadiliko tabia nchi ni changamoto inayokumba kila mtu na si eti hakuna taifa ambalo haliathiriki. China itaendelea na mipango ya kupambana na changamoto hii. Tutashirikiana na wote wanaolinda mazingira katika jamii ili kuongeza kijani kibichi duniani na kupunguza uzalishaji ya kaboni.
中方将同各方一道。
Na msikilizaji, kama ulivyosikia kwenye habari hiyo ya Beldeen Waliaula ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump ametumia mamlaka yake kama rais kuanza mchakato wa kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani WHO na katika makubaliano ya tabia nchi yaliyoafikiwa huko Paris. Sasa tukizingatia juhudi kutoka kwa mataifa mbalimbali ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, tunauliza je, uamuzi huu wa Trump unaathiri kwa kiasi kipi juhudi hizi? Awali nimezungumza na mwanaharakati wa mazingira kutoka Tanzania, Bi Iman Chale.
Sababu yake ya kwanza alisema inakuwa ni kama economically wise kwao kuonekana kwamba wao wanachafua mazingira sana, kwa hivyo. Lakini ukiangalia vitu ambavyo nchi ambazo sasa ziko kwenye hiyo Paris Agreement au community nzima kwa ujumla, maafa yake makubwa kinachotokea, kwanza kabisa kumbuka kwamba kunakuwaga na budget au goals, financial goals, jinsi ya kutekeleza. Sasa wao kutoka kwenye hiyo, maana kwamba tunakuwa tumepunguza nguvu kazi mojawapo kwenye hiyo. Lakini pia kitu kingine naamini inatengeneza namna nchi zingine kuona kwamba hili jambo halina umuhimu. Nchi kubwa kama Amerika unajua ina ushawishi mkubwa mataifa mengine pia, lakini kama wao wanaona kutoka kwao, hata kama wana sababu zingine, lakini pia ni ishara mojawapo kuona hili jambo sio la umuhimu. Lakini kungekuwa na room ya kukaa na kuongelea, lakini kwa sababu wameamua kutoka, inapunguza hata ule uzito wa hili jambo lenye moja kwa moja.
Na malengo ambayo mataifa yanaweka ili kumudu mabadiliko ya tabia nchi bado mengi hayajatimia. Wengi wanasema kwamba watakatiza matumizi kwa asilimia fulani. Je, ni kwamba mataifa yanaweka malengo ya juu zaidi au ni kwamba wanashindwa tu kuyatilia maanani?
Sidhani kama wameweka kwa wakiamini nguvu yao walio, kwa sababu ukiangalia hata mataifa yenyewe waliokuwa wameweka malengo ni mataifa makubwa, ndio maana imeshift. Ni issue tu za implementation, lakini hili la sasa hivi la Trump kutoka imetikisa kwa kweli.
Uamuzi huu unakuja ambapo mwaka ulitajwa uliona kali zaidi kuwahi kushuhudiwa. Sasa je, Iman, mataifa ya Afrika yanajipanga vipi kupambana na hali hii ambayo hata kwanza inasemekana kwamba inazidi kuwa mbaya?
Kwa sasa hivi hata kwenye COP Afrika pia imejiandaa, kwa sababu kikubwa kama tulivyoongea ni adaptation na mitigation, kukabiliana na hili janga na kukubaliana kwamba lipo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tuna adapt vipi na haya mabadiliko. Kama hapa tunavyolalamika jua ni kali, kwa how can we transform this jua kufanya kila something ambacho itatufanya tusiumie tu, lakini at least benefit. Pia na kutokuwa wategemezi, sisi wenyewe kujipanga, hata kama mtikisiko kama huu Amerika umetokea, usituathiri kwa namna moja au nyingine, bado tuweze kuthrive tu on the way.
Juhudi zipi ambazo tuseme mtu mwenyewe binafsi anaweza chukua ama anaweza fanya, ama hili ni jambo ambalo ni kubwa sana na linahitaji mataifa kushughulikia?
Sisi Waswahili tunaamini kila kitu kinaanzia kutoka nyumbani. Kwa hiyo kuanzia watoto wanavyokuwa mashuleni na wapi, tuanze kujitengenezea mazingira, kuona kwamba tayari mazingira yetu sio mazuri, sio rafiki, na tusiweke kama jukumu la mataifa. Kama hili jambo la Amerika tungekuwa tunaliweka kama ni jambo kubwa la kitaifa hivyo, labda isingetuumiza hivyo, lakini sasa hivi tulikuwa na mindset kwamba kwa sababu Amerika haifanyi, basi na sisi tumeumia. Kwa hiyo tukiongea kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, yanatakiwa tuanzie kwetu sisi wenyewe.
Imani, utazungumziaje pale ambapo mashirika yasiyo ya kiserikali yanakosolewa mara kwa mara? Wadadisi wanasema kwamba hela zinazotolewa hasa na mataifa makubwa kama vile Marekani za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi inahofiwa kwamba zinatumika vibaya na kutotimiza kile ambacho kinapaswa kutimiza.
Naamini mashirika binafsi yanajitahidi sana kufanya kutekeleza yale kuwa wajibikaji, lakini kama kuna nafasi yoyote ambayo watu wamekosea, basi wawajibishwe, kwa sababu inakuwa wao sasa wanaturudisha nyuma sisi kwenye mapambano. Ni kweli ama malalamiko yapo sana kwamba taasisi zingine wana take for granted hii mabadiliko ya nchi, inakuwa ni fedha zitumiki vile inavyotakiwa, na labda ndio sababu ya mambo mengi yanakuwa yashindwa kutekelezwa kwa wakati.
Mwanaharakati wa mazingira kutoka nchini Tanzania Iman Chali, kama alivyozungumza na mwenzangu Phyllis Mwatee. Na kama ulivyosikia katika taarifa zetu za awali, msikilizaji, Donald Trump ameianza siku yake ya kwanza madarakani kwa kishindo, huku akisaini amri mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji, kuanzia masuala ya uhamiaji ndani ya Marekani mpaka Mashariki ya Kati. Lakini je, wananchi wa kawaida wamepokeaje kurudi tena kwa Donald Trump madarakani na utekelezaji wa mambo aliyoahidi? Haya ni maoni ya baadhi ya wakazi wa eneo la Afrika Mashariki na Maziwa Makuu.
Donald Trump kukamata madaraka Marekani, wanafikiri itakuwa faida kwetu sisi Wakongomani, sababu yeye mwenyewe kwanza hapendaki vita, na kutokupenda yake vita yawezekana anaweza kumaliza mgogoro ambayo inakuwa kwetu huku kwa este ya Kongo.
Kuingia madarakani kwa Donald Trump hakuja kuwa hata na muhimu, pengine akitusaidia kurudisha usalama hapa wilayani Kivu, tutaona muhimu wa kurudi kwake madarakani.
Kwangu mimi nahisi kwamba hotuba yake imedhihirisha pia ile ubabe wa Marekani kwamba hajali yeye kuheshimu ile mikataba ya taifa. Kwa mfano katika suala hili la kwamba ananuia kurejesha ile Panama ama mfereji wa Panama, licha ya kwamba kuna mkataba umesainiwa kwamba mfereji huu ubakie katika milki ya, lakini yeye akasema kwamba atachukua hatua ya haraka kwa sababu waliofanya vile walifanya kitendo cha kisafihi. Kwa hivyo yeye atarejesha kwa niaba ya Marekani. Nadhani huu ni kuwaambia ulimwengu kwamba Marekani yeye ndiye ana haki ya kuweka mkataba na ndiye ana haki ya kuvunja mkataba. Hotuba yake naiona mimi kwangu ameendeleza ile hisia na maono, ndoto ya Wamarekani. Hisia ya Wamarekani ni kutaka taifa lao liendelee kuwa ni taifa kuu duniani.
Part kubwa sana mambo yake ambayo ameweza kuyaeleza kwamba ajenda zitakuwa mbili, wanawake na wanaume peke yake, jambo ambalo limefurahisha part kubwa ya ulimwengu. Vile vile kuna lile jambo ambalo amelizungumza, swala la chuki zinazoletwa na vita, uchochezi, kutumia superpower yao kama nchi, na watu wanataka kuona ule utekelezwaji wa masuala kama haya. Ulimwengu unataka kuona kwamba leo ameapishwa, je, ataenda kuyatekeleza yale Mambo ambayo ameahidi, mambo ambayo watu wanaona kwamba yatakuwa ni mfano wa kuigwa, dhuluma dhidi ya nchi zingine. Watu wanataka yale matarajio kwamba je, kutakuwa sasa hakutakuwa na uzuiaji. Ilikuwa shida na sisi kama wanaharakati wa masuala ya amani na usalama tunataka kuona kwamba atachangia vipi ulimwengu kuweka amani na usalama.
Na tukiachana na maswala ya Marekani, sasa tuelekee Mashariki ya Kati ambapo misaada inaendelea kumiminika eneo la Gaza, huku usitishaji mapigano kati ya Hamas na Israel ukiendelea kushuhudiwa kwa siku ya tatu sasa. Hamas imethibitisha kuwa itawaachilia mateka wengine wa Israel siku ya Jumamosi kwa kubadilisha na Wapalestina wanaoshikiliwa na Israel. Wakati huo huo, vikosi vya usalama vya Israel vimeanzisha kile ambacho Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekitaja kuwa ni operesheni ya kutokomeza ugaidi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. David Nkya na maelezo zaidi.
Rais wa Marekani Donald Trump ameelezea shaka yake iwapo makubaliano hayo yatakuwa ya kudumu na ya kuheshimiwa na pande zote mbili. Moja ya amri za utendaji alizotia saini ni kubadilisha vikwazo dhidi ya walowezi wa Israel wenye itikadi kali katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Trump anasema Gaza inaweza kujengwa upya na kuvutia zaidi.
That's not our war, it's their war, but
Hivyo sio vita vyetu, ni vita vyao, lakini siamini. Nadhani wamedhoofika sana upande wa pili. Nilitazama picha ya Gaza. Gaza ni kama eneo kubwa ambalo kwa sasa ni jangwa. Ni kweli inatakiwa kujengwa upya kwa njia tofauti. Unajua, Gaza inavutia, ni eneo la ajabu. Baadhi ya mambo mazuri yanaweza kufanywa na Gaza.
some fantastic things could be done with Gaza.
Tayari Umoja wa Mataifa umesema kwamba zaidi ya malori 900 yaliyobeba misaada yameingia ukanda wa Gaza hapo jana, huku makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikia Israel na Hamas yakizingatiwa. Mkuu wa shirika Umoja wa Mataifa anayeshughulikia misaada ya kibinadamu Tom Fletcher amesema kwamba mahitaji ya misaada huko Gaza ni makubwa mno na kunahitajika walau malori 600 kuruhusiwa Gaza kila siku kuanza kukidhi mahitaji ya Wapalestina. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelionya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu wito wa Israel kunyakua rasmi sehemu au maeneo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu.
I am deeply concerned about an existential threat
Nina wasiwasi kubwa kuhusu tishio uadilifu na mshikamano wa eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu la Gaza na Ukingo wa Magharibi. Ya mpango wa Israel katika kipindi cha miaka 2 iliyopita yamerahisisha na kuharakisha mchakato wa kuidhinisha makazi. Kama matokeo, udhibiti wa vipengele vingi vya kupanga maisha kila siku katika eneo la Ukingo wa Magharibi umehamishiwa kwa mamlaka ya kiraia ya Israel. Maafisa wakuu Israel wanazungumza waziwazi juu ya kunyakua rasmi Ukingo wa Magharibi wote au sehemu ya Ukingo wa Magharibi katika miezi ijayo. Mchakato huo unaweza kuwa ukiukaji mkubwa zaidi wa sheria za kimataifa.
would constitute a most serious violation of international law.
Zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wa Gaza, wengi wao wakiwa wamekimbia makwao, wana kazi huku wakiwa hawana uhakika wa kupata chakula. Umoja wa Mataifa umesema kwamba kumekuwa na uporaji wa bidhaa kwenye malori tangu kusitishwa kwa mapigano, huku barabara zilizofungwa, milima ya vifusi na mabomu ya ardhini ambayo hayajalipuka kwa pamoja vikifanya zoezi hili kuwa gumu zaidi. Rais wa shirika la kibinadamu kupitia kamati ya kimataifa ya uokoaji David Miliband amesema ni muhimu kutoa misaada kwa sababu bado kuna walakini juu ya makubaliano hayo.
We want to ramp up as quickly as possible.
Tunataka kujiimarisha haraka iwezekanavyo. Hofu ni kuchelewa, hofu ni kuanza upya kwa mapigano, hofu ni madai kwamba upande mmoja haujatimiza baadhi ya ahadi zake. Ni wazi ni tete sana. Kila saa inayopita wengi zaidi wanaletwa hapa kuhudumiwa. Kwa hiyo ni kwa kila muda.
In it continuing, so our accounts.
Umoja umesema kwamba mchakato wa kujenga upya eneo lililoharibiwa la Palestina utachukua muda mrefu sana licha ya ongezeko lililoahidiwa la utoaji misaada ya binadamu. Wakati huo huo, mkurugenzi wa kanda wa shirika la afya duniani Hanan Balk amesema zoezi la kurejesha mfumo wa afya huko Gaza linaweza kuchukua zaidi ya siku 60 ili kukidhi mahitaji ya haraka ya idadi ya watu na Huduma kwa maelfu ya watu walio na majeraha. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza ambayo ipo chini, zaidi na saba wameuawa na wengine 110,000 kujeruhiwa vibaya tangu kuzuka kwa vita hivyo. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Shukran David Nkya kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, msikilizaji, Marekani na Afghanistan wamefanya mchakato wa kubadilishana wafungwa, tukio ambalo limesababisha wafungwa wawili Marekani waliokuwa wanazuiliwa mjini Kabul kurejeshwa Marekani, huku raia mmoja wa Afghanistan akirejeshwa katika taifa lake. Mkataba ukiwa na wapatanishi huko Qatar na ulikuwa miongoni mwa sera za mwisho kutekelezwa na Rais Biden kabla ya kuondoka madarakani. Roncliffe Odit na maelezo zaidi.
Serikali ya Taliban imesema hii leo kwamba imewaachilia raia wawili wa Marekani waliokuwa wamefungwa jela nchini humo. Nayo Marekani achilia mpiganaji mmoja wa Afghanistan baada ya makubaliano kuafikiwa nchini. Maafikiano ya kubadilishana wafungwa yaliyafikiwa mwaka jana, ila tangazo hilo limetolewa baada ya madaraka rais mpya wa Marekani Donald Trump. Wizara ya mambo ya kigeni ya Afghan inasema mfungwa huyo ambaye alikuwa mpiganaji wa alikuwa anatumikia kifungo cha maisha katika jela moja katika jimbo la California kwa zaidi ya miongo 2 baada ya kukamatwa eneo la Nangarhar mashariki mwa Afghan. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid ameliambia shirika la habari la AFP kuwa wamewaachilia wafungwa wawili wa Marekani ila hawakutoa maelezo zaidi. Familia ya Ryan Cobalt, raia wa Marekani ambaye alikuwa anazuiliwa na Taliban kuanzia mwaka 2022, wamethibitisha kuachiliwa kwake wakisema yuko njiani kurejea nyumbani. Wamesema, na hapa na wanukuu, "Leo tunafurahia na tunampa sifa Mungu kwa kumweka hai Ryan na kumrejesha nyumbani. Imekuwa siku 894 zenye changamoto na sintofahamu katika maisha yetu," mwisho wa nukuu. Familia hiyo imeshukuru utawala wa Biden na Qatar kwa kufanikisha kuachiliwa kwa jamaa yao, huku wakitoa wito kwa raia wawili wa Marekani ambao bado wanazuiliwa nchini Afghanistan pia kuachiliwa huru. Vyombo vya habari vya Marekani vimemtaja William McKenty kama raia wa pili aliyeachiliwa kutoka Afghan, huku raia wengine wawili wa Marekani wakiwa bado kizuizini nchini humo. Biden alikashifiwa vikali baada ya kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan mwaka 2021, mwaka mmoja tu baada ya Donald Trump kuwa na makubaliano na kundi la Taliban la kusitisha kuhusika kwa Marekani na jumuiya ya kujihami ya NATO katika vita ambavyo vilikuwa vinaendelea nchini humo. Baada ya Trump kushinda uchaguzi mwezi Novemba mwaka jana, serikali ya Taliban ilisema iko tayari kuwa na mahusiano mapya na Marekani.